Ulipo na kupata nafasi kutazama Simba, mnaona mna timu ya ushindani sasa hivi, na kwa sababu mnamuona mpinzani wenu alivyo Yanga, mnaenda kwenye game ya ngao ya jamii.
Juzi nilivyohojiwa niliona kama sina timu ya ushindani. Nilihisi kwamba nitakutana na matokeo uwanjani, lakini kwa hali niliyoiona leo na timu ya upinzani, sababu hata wenzetu pia wamekuwa kama kurwa na doto, wamecheza chini ya kiwango tofauti na tunafikiria. Kwa nao kama wameficha makucha kwa ajili ya kufungua tarehe 16 sawa, lakini kama hawajaficha makucha kwamba mpira ndio huu, tuko hapa jamani. Kocha wenu Christmas Ali Tanzania.
Hii Yanga Day yako ya ngapi kuhudhuria?
Yanga
Day ya ngapi kuhudhuria?
yani ile ndio first.
Imekuwaje?
Niliomba mwanangu alinialika. Mwanangu alinialika, lakini nimekuja nimekuta ni vurugu tu. Hakuna maajabu. Kila kitu wamekopi na kupesti. Wamejaribu kubadilisha rangi tu, lakini kitu ni kile kile.
Alikushawishi vipi mpaka kwa
Ameniambia mzee, njoo angalia mechi uje uone burudani. Nikamwambia kwa heshima yako nitakuja. Akanipa tiketi ya VVIP, dominate VVIP, japo nimeshindwa kukaa kule, hapana uhuru, nikasogea pembeni kidogo.
Kwa nini hapana huyu?
Kule hapana uhuru, ukicheka huku kuna suti, ukicheka kuna nini. Sasa nikajikuta nitateseka.
Lakini mzee, kama umeenjoy burudani ya leo ya dakika 90.
Haijanifurahisha. Walivyocheza Simba ndivyo walivyocheza Yanga. Acheni ushabiki, angalieni mpira.
Okay.
Hatuache ushabiki, tuangalie mpira, afu ushabiki ufuate baadaye. Yanga hii sio tulikuwa tunaitegemea kuiona iliyokuwa na ushindani wa mwaka uliopita. Kama wameficha makucha itakuwa ni sawa, lakini kama ndo wameshamaliza hivi, huyu kocha Christmas Ali Tanzania, niamini ninachokiongea.
Ndio kocha wa Yanga.
Ndio kocha Yanga anasema yeye.
Afiki Christmas.
Kama makucha ndio hivi, Christmas afiki. Ile timu haijacheza mpira, imechezea mpira.
Kwa hii timu ambayo mmeiona na nafasi ya kufanya vizuri katika tarehe 19 kwenye ngao ya jamii.
Nilipokuwa naijua si Yanga, nilipokuwa naijua Yanga iliyotuhenyesha misimu mitano mfululizo, mara tano mfululizo, nilijua juu na kuiona mechi timu yangu siku ya juzi, nilitegemea kwamba nitakutana na upinzani mkali na nilijipa matumaini ya asilimia 25 kushinda, 75 kufungwa, lakini nilivyoiona Yanga leo 50-50, ama zao ama zetu. Tuombe Mungu.
Shukrani sana.
Lakini sioni pressure yoyote kwa Young Africans kwenye mechi ya tarehe 16.
Kocha wa Simba Fadlu Davids anaamini huu ndio utakuwa msimu wa mafanikio na msimu huu anaona kwamba wataenda kunyanyua makombe.
Ukiambiwa
Ukiangalia kikosi chao na kuona nao, maanake tumezungumzia Young Africans ambaye ana ubora na unaona akishindana na level zake.
Yeah, Simba wameimarisha kikosi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ili waweze kuwabiti Young Africans wanapaswa kuwa na quality mara mbili ya ile ambayo Young Africans wako nayo. Yaani Simba ili kuwabiti Yanga hawapaswi kuwa na kikosi kinacholingana ubora na Yanga, wanapaswa kuwa na kikosi ambacho ni mara mbili ya kikosi ambacho wako nacho Young Africans. Unaona namna ambavyo taski ya Simba ilivyokuwa ni ngumu, kwa sababu huwaoni kama Young Africans wanapoa wakati wowote. Timu yao imezidi kuwa imara, umeelewa? Kwa hiyo ana mtihani mkubwa Fadlu. Amesema huu ni msimu wa mafanikio, lakini timu ambayo wanapaswa kuibiti kwenye ubingwa ni hii ambayo tumeiona. Ni mtihani mzito sana kwa Fadlu. Yes, mtihani mzito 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 sana. Unaweza kusema ni kama amejiwekea kisu shingoni. Ameshaahidi kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mafanikio. Umeelewa? Lakini quality ya Young Africans umeiona. Kwa hiyo utakuwa ni msimu bora sana, na sisi tuko tayari kuweza kuangalia talent za kutosha. Unaona pia namna ambavyo Azam wamejiimarisha timu yao. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tuna uwezo wa kwenda kuona msimu bora kuliko misimu mingi ambayo tumeiona kwenye ligi ya Tanzania.
Mzee Jambia, umeiona Simba, umeiona Yanga. Simba msimu uliopita alikuwa anasema wajenga timu, lakini msimu huu kocha ameongea, Mangungu ameongea kwamba hawajengi timu. Wameshamaliza ujenzi wa timu, sasa wanaenda kushindana. Kwa ambavyo umeviona vikosi vyote viwili, ukiambiwa ugae kwa pasenti, unawapa pasenti ngapi Simba za ushindi na unawapa pasenti ngapi Yanga za ushindi?
Yaani za ubingwa au za
Ushindi wa ngao ya jamii.
ushindi wa ngao ya jamii.
As it is, naweza nikasema Young Africans, sio Young Africans bado nawapa 55%, sio Young Africans nawapa 55%, alafu zinazobakia anachukua mnyama.
Mchezaji wenu wa Yanga ambao katika usajili wapya aliomuona amekuwa top performer, waliosajiliwa wapya
Unajua, kwa sasa hatuwezi sana kuzungumza top performance, zaidi tutazungumza quality za mtu mmoja mmoja ambazo wako nazo, na ndio maana nikakwambia nimeona wachezaji nikawa najiuliza mwenyewe kichwani, hawa watakuwa natumika kwenye timu moja? Yani Celestine Ecua, Pacome Zouzoua, Mamadou Doumbia, hawa watakuwa na pango kwenye kikosi kimoja? Kama ni hivyo, tukeshe tukiomba, manake haya ni majaribu,
kwa mnyama.
haya ni majaribu,
Una maana gani mzee?
hayo ni majaribu, ni balaa ndugu zangu, naomba mniache niondoke, ni balaa.
Wanayo haki mbali katika timu yake hii, hata kwenye timu ya taifa, na kitu ambacho kimeongezea thamani na kuweza kupanda thamani kama hivyo ambavyo ilivyozungumzwa kwamba ameongezewa hadi mshahara, ni moja kati ya kitu ambacho kinamthibitishia mchango wake ni mkubwa na bado unahitajika katika eneo lile la striking kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akikitekeleza na bado anaonekana anao uwezo wa kutekeleza kutokana kwanza na umri wake, lakini pia na habit, yani tabia aliyokuwa nayo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaangaliwa kwa wachezaji, watu wanafikiria ni talent tu, lakini pia hata behavior, tabia ya mchezaji ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinathaminiwa sana kwenye kufanya maamuzi kwa kocha.
Ecua amecheza mechi mbili mpaka sasa, moja alicheza Rwanda, nyingine amecheza. Unamwona ni mchezaji wa aina gani na ataleta impact gani kuelekea msimu ujao kwenye kikosi cha Yanga?
Wanasema amezungumzia mchezaji gani?
Ecua.
Ah, Ecua. Of course ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza yuko creative, ni risk taker, ni mtu ambaye anaweza kutake risk. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Yanga wanaweza wakawa wanafanya rotation, ndio kitu ambacho mwalimu anaweza akajidaia hicho, kwa maana ya kusema kwamba kupata first 11 proper moja kwa moja inawezekana kabisa akawa anafanya rotation kwa sababu ya uwiano wa wachezaji, yani tofauti ya wachezaji performance, yani almost wengi hakuna tofauti kubwa sana, kitu ambacho kinampa ahueni kocha hata kufanya rotation kulingana na ratiba ya mechi, kama mechi zitakuwa zinabana kwamba Jumatatu mechi, Jumatano mechi, Ijumaa mechi, kitu ambacho kinaweza kikawa kina manufaa kwa kuwa na wachezaji ambao wana uwezo ambao unafanana.
Mzee wangu Ali, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.